Tumemkuta mtu mmoja alimaarufu kama Shirima na wenzake wamekaa zaidi ya miaka 14, 16, wengine wamekaa miaka 20. Mtendaji anapokaa kwa muda mrefu kiasi hicho, na wakati taratibu za kiutumishi zinataka akae isizidi miaka 4, hawa watu wanajenga mitandao, na hata tulipomsimamisha kwenye mikutano yetu kila mmoja alilia naye na kuonyesha jinsi gani ambavyo hawatendei haki. Kwa hiyo katika pointi yetu ya pili ni kwamba kila mtendaji katika sekta ya ardhi, katika Wizara ya Ardhi, ambaye amekuwa sehemu ya mtandao wa kudhulumu na kuonea wananchi, lazima hatua dhidi yake zichukuliwe. Mmeona waziri wetu anavyohangaika. Kwa mfano wale watu wanaowataja wote kwamba wana mitandao, wale watu hawezi kuwa na mitandao wao peke yao, maanake hata ardhi wapo watu wao wanaoshirikiana nao. Sasa ili kuweka discipline na matokeo yale ambayo Daktari Samia anawataka kumhudumia kila mtu kwa haki, lazima pia watumishi wabainishwe na hatua stahiki zichukuliwe. Sambamba na hilo, sheria yetu ya ardhi imeweka bayana, lakini pia tuna mabaraza ya kata ya ardhi kwa pale ambapo waziri wa ardhi, nyumba na makazi ataona inafaa kwa mamlaka yake kuleta mabadiliko chanya ya kumsaidia kufanya kazi na kuboresha utendaji wa Wizara ya Ardhi, chama kiko pamoja naye na kitamuunga mkono ili tufike hatua taifa letu liondokane na kilio na migogoro mikubwa inayoumiza wananchi inayotokana na sekta hii.
ST Bongo, nyumbani kwanza.